Kupitia elimu tunayotoa ya masuala ya elimu, masuala ya kikatiba, masuala ya kuzuia ukatili wa kijinsia, tunaamini kabisa kwamba migogoro sasa inaenda kupungua. Kwenye sheria tuna kanuni inayosema kutokujua sheria haikuondolei hatia. Kwa hiyo mtu akifahamu sheria, tunaamini kabisa kwamba itakuwa ni ngumu yeye kufanya makosa, itakuwa ni ngumu pia kufanya hata ukatili, kwa sababu atakuwa anafahamu kwamba nikifanya hili swala ninaenda kinyume na sheria. Kwa mfano, kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, wakati mwingine makundi maalum yanafanyiwa ukatili wa kijinsia kwa sababu tu bado watu wanaamini katika zile mila ambazo zimepitwa na wakati. Kwa hiyo tukiwaelimisha wakafahamu kwamba mila hii imepitwa na wakati na huyu ana haki fulani, itasaidia sana katika kupunguza migogoro mbalimbali. Na nitolee mfano, elimu imetolewa kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na mauaji ya watu wenye ualbino. Nadhani matukio yamepungua tofauti na miaka ya nyuma, matukio yalikuwa ni mengi sana. Kwa sasa hivi yanatokea kwa uchache sana. Tumewalinda wale watu wenye ualbino. Kwa hiyo kupitia kampeni, kupitia huduma za msaada wa kisheria zinazotolewa, kupitia elimu inayotolewa kwa jamii ya masuala ya kisheria, kikatiba, tutapunguza sana migogoro na ikiwezekana kuondoa kabisa. Kuwasihi wale ambao wana changamoto na hawawezi kumudu gharama za mawakili wajitokeze na waende wakapate huduma za msaada wa kisheria. Mama ametoa hizi huduma za kisheria bure kupitia huduma za msaada wa kisheria na kupitia pia hii kampeni ya Mama Samia ya msaada wa kisheria. Kwa watumie hii fursa, mtu asikae nyumbani kwa sababu anaogopa tu hana uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Na wakati mwingine hata kwenye masuala ya mikataba, mnataka kuuziana, masuala ya vikoba, waombe ushauri, wapate ushauri kwa watu wa huduma za msaada wa kisheria kwa sababu watapata bure. Na ule utakuwa ni mwongozo mzuri sana, tutakuwa tumeepusha migogoro mingi. Ukifahamu sheria ni rahisi sana kuzuia migogoro, lakini pia kuzuia kuingia kwenye hatia au kuingia kwenye jinai. Namba zetu za kituo cha huduma kwa wateja cha Wizara ya Katiba na Sheria ni 026 216 0360. Tarudia 026 216 0360. Hii unapiga muda wa kazi na unapata ushauri, lakini pia na huduma nyingine zote za kisheria. Na hata kama una swala lako lingine ambalo sio la msaada wa kisheria, ulihitaji huduma nyingine kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, kupitia hiki kituo cha huduma kwa mteja unaweza kupatiwa mwendelezo au update ya swala lako ya ile huduma ambalo umeiomba katika Wizara ya Katiba na Sheria. Na tumeweza kuwafikia wananchi wenye uhitaji wa kuweza kupata huduma za msaada wa kisheria. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwahudumia wale waliofika katika banda. Kwanza mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, wananchi wamepata taarifa, lakini wamefurahia pia hata hizi huduma ambazo tulikuwa tunazitoa. Na hadi kufikia tunahitimisha, tumefikia jumla ya wananchi 455. Hii ni idadi kubwa sana kwa hizi siku kwa kuweza kuwafikia wananchi, kwa sababu tayari yalikuwa ni maonesho ya SabaSaba, kuna huduma nyingi ambazo zinatolewa, lakini bado wale waliokuwa na uhitaji wa masuala ya msaada wa kisheria waliweza kufika na kuweza kupata huduma za msaada wa kisheria. Lakini pia tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society, wameshiriki kikamilifu kuweza kuhudumia wananchi. Tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wasaidizi wa kisheria, wameshiriki kwa siku zote kuweza kuwahudumia wananchi. Lakini pia wanafunzi wa shule ya sheria kwa vitendo na wao wameshiriki kuweza kuwahudumia wananchi. Hii inaonyesha kwamba huduma za msaada wa kisheria zinatolewa na wadau mbalimbali, sio serikali peke yake, lakini pia na mashirika wako tayari kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo baada ya maonesho haya niendelee tu kuwasihi wananchi kwamba katika kila mkoa na katika kila wilaya yako mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria. Kuna mashirika zaidi ya 270 ambayo yamesajiliwa kutoa huduma za msaada wa kisheria. Kwa wafike katika yale mashirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria ili waweze kupata huduma. Kwa wale ambao hawafahamu haya mashirika yako wapi, wafike kwenye ofisi ya halmashauri, pale watakutana na wasajili wasaidizi wa masuala ya msaada wa kisheria, lakini pia watakutana na wanasheria wa halmashauri, watawaelekeza sehemu za kuweza kupata msaada wa kisheria ipasavyo. Lakini wahakikishie tu kwamba pia hawa wasaidizi wa kisheria wanapatikana katika ngazi za kata. Kwa ukienda hata kwenye ofisi ya mtendaji wa kata utampata msaidizi wa kisheria na ataweza kukusaidia kutatua changamoto zako. Kwa hiyo huduma zinapatikana muda wote.
Zinapatikana wakati wote, lakini pia Wizara ya Katiba na Sheria inayo call center, kituo cha huduma kwa wateja ambacho pia kinatoa huduma, kinapokea simu na kuweza kutatua changamoto za wananchi mbalimbali. Kwa hiyo pia watumie fursa hiyo ya kituo cha huduma kwa wateja, ambapo ukipiga simu yako tutakuunganisha na mtoa huduma aliye karibu nawe na uweze kupata huduma. Na kuna changamoto ambazo zinatatuliwa moja kwa moja pale pale kwenye kile kituo, akaweza kuunganishwa na wakili na akaweza kupata huduma za kisheria.